Baba kazungumza nini?
Hajaongea kitu kibaya, lakini baba yako sinamjua wazimu wake. Akianza kusema yeye anasema tu, halifikirii jambo, yeye anaongea tu. Kaongea ongea hapa akashika njia kenda zake.
Lakini nakishanuka. Sababu kashakasirika. Yaani kwa maana sio kusema nini. Lakini jamani, kwa nini?
Nilikuwa na ratiba kupika lakini mnisamehe tu sikuweza kupika. Kwa elimu jamani.
Nimehofia sana.
Wala wala hajaniuliza.
Hajakuumiza?
Alafu Rasna, mwezi mzima umepita hujaonekana shule. Ukiita majina kwenye attendance kila siku haupo. Zikiagizwa barua zifike kwenu, wazazi wako hawafiki shule kabisa. Kwani shida nini?
Kama mnavyojua marafiki zangu, iko kikao baba hataki kusikia, hataki kusikia mambo ya shule, hataki kusikia mambo yoyote yale. Iko kikao cha mwisho iko ndo kabisa ndo atakupigana hadi na walimu. Yaani hataki kusikia mambo ya kikao, hataki kusikia mambo ya shule.
Alafu Rasna shoga yangu, nilisikia kuwa anataka kuolewa. Yaani hayo mambo yametanda sana mtaani. Hivi kweli?
Nani aolewe? Mie rasmi. Labda sio mie. Siolewi wala sioi.
Basi nilisikia anataka kuolewa na posa babako kashatoa na sherehe inatangazwa na ng'ombe kwenu kaja.
Maneno ya watu tu usiyasikilize rafiki yangu.
Hmm.
Ah, naomba na hela yangu. Shoga yangu, ule mzigo uniagiza siku zile ndio nipate kiasi kidogo.
Asante, hamna shida.
Haya basi tunaenda.
Haya, poa.
We jamani. Jamani. Kwani unanikimbia? Aya, kuja.
Shikamoo.
Marhaba. Ehe. Kwani unanikimbia?
Hata nikikuelezea mwalimu huwezi kuelewa.
Unasemaje? Unaniambiaje hivyo? Yaani mimi nakuuliza swala la maana wewe unanijibu nini? Unakaribia miezi 3 hujafika shuleni. Alafu unaniambia kwamba siwezi kukuelewa. Una matatizo gani? Hebu niambie sababu gani ambayo inakufanya usije shuleni? Naongea na wewe, una matatizo gani?
Mwalimu, bibi ni mgonjwa na pale nyumbani hakuna mtu, nipo mimi na bibi.
Ehe.
Hivyo ndio tunamhangaikia ili tuweze kumpeleka hospitali.
Sasa mpaka upigwe ndio uelezee matatizo ambayo yapo nyumbani. Ah, na hiyo sababu ndio kwamba inakusababisha usije shuleni. Eh? Sasa nisikilize. Kesho asubuhi mapema nahitaji uje shule. Ninapoingia darasani nikukute darasani pale umeshafanyaje? Umeshafika darasani. Hayo mambo mengine tutakuja kuongea baadaye. Kesho naomba uje shule. Tunaelewana? Sasa haya. Ole wako usije.
Karibu. Oh.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Jambo nyumbani?
Jambo. Vipi wewe unaendeleaje?
Ah, mimi nashukuru Mungu, mjukuu wangu afya inaendelea vizuri.
Na hapa tuna mpango wa kumsajili kwenye timu ya kijiji ili naye atuwezeshe kufika fainali.
Haya sawa. Mimi nilipita tu kuwasalimia.
Haya, asante.
Haya. Haya.
Karibu tena.
Wasalimie nyumbani.
Haya asante. Haya.
Jamani, naona tuishie hapa. Tumefanya mazoezi ya kutosha tangia muda ule. Kwa hiyo nilikuwa naomba niondoke, niwaage, niende nyumbani. Unajua tena babangu huko nikichelewa atanigoma.
Sawa rafiki yangu Rasna, ila kesho nitakuja kwenu kutembelea ili nikusaidie na kazi ndogo ndogo za pale nyumbani.
Sawa, usijali. Mimi nipo.
Ufike salama rafiki.
Aya, kwa heri bibi.
Sawa. Yaani leo umefanya mazoezi ya kutosha, na ukiwa unafanya hivi hivi utakuwa haraka tu bibi yangu. Mjomba, inaonekana wamekushughulikia mpaka ndevu zimetawanyika.
Mjomba, ushaanza mambo yako. Sasa hebu subiri kwanza. Naona tushakaribia nyumbani. Mimi ninachokuomba ufanye kitu kimoja. Kachukue shati ambalo naweza likanitosha mimi. Niweze kulivaa maana si vizuri kuingia nikiwa hivi.
Sidhani kama kuna shati langu ambalo linakutosha, maana uliondoka mwembamba umerudi mnene, na hivyo alivyokushughulikia umezidi kuvimba.
Na wewe ushaanza sasa maneno yako eh? Wewe. Hebu fuata nilichokutuma, kachukue shati.
Ili hapa. Ai.
Jamaa wanajua kupiga hawa. Nawe ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Usema shati haitonitosha. Mbona linanitosha hii? Si umeona? Limenifaa kabisa. Vipi? Mama yuko pale nje? Yuko kumbeni.
Nawe amekushughulikia wewe mpaka ndevu zimetawanyika.
Mimi sijambo, nashukuru.
Aisee.
Sijui wewe utokako.
Mama, kikweli huko tokako ni kuzuri kiasi. Kwa sababu tangu nilivyokanyaga katika ardhi ya hiki kijiji, kikweli kuna kitu ambacho nimekutana nacho sijakitegemea. Nilikuwa katika mtaa huu wa Mzee Mang'ombe huu. Kuna watu nisiowajua wamenivamia, wamenipiga kisawasawa. Wamenipiga kweli kweli. Huwezi kuamini. Wamenyang'anya viatu vyangu, wamenyang'anya mpaka begi langu na zawadi ndogo ndogo ambazo nilimletea mjomba wangu hapa. Yaani da, mpaka kabaki kushangaa kwamba kijiji hiki ambacho kimepoa safari hiki na wahuni.
Hiyo ni ishara mbaya sana mwanangu.
Yaani kweli Govinda wa mtaa umeshughulikiwa.
Hata mimi nilipokuwa huko mjini nilikuwa nikijitahidi kadri niwezavyo, chochote nitakachokipata nikuchumie mama yangu ili iweze kupona. Hata hivyo Jamali amepambana kweli kweli kuhakikisha kwamba afya yako inarudi katika hali iliyokuwa nayo muda huu. Nampongeza sana Jamali.
Ni sawa, ni kumshukuru Jamali, lakini kuna binti yule anaitwa Rasna yule ndo alikuwa anashirikiana bega kwa bega kunisaidia mimi, kunipa mazoezi, wananihangaisha, wananitoa kule, wananipeleka huku, wananitoa huku, wananipeleka huku. Nilikuwa naona wananisumbua, lakini ninashukuru Mungu kwa kweli.
Mama, umezungumzia kuhusiana na Rasna. Kwani huyo Rasna ni nani?
Kuhusu Rasna, jaribu kuongea na Jamali, yeye atakuonyesha.
Sasa ngoja mimi nitoke mara moja, niingie hapo ndani, alafu nitoke nikaangalie tunaweza tukapata nini chakula jioni.
Haya, sawa.
Haya mama. Hali ya mama kwa hivi sasa inaendelea vizuri, na kwa mujibu wa maelezo yake, muda wote anaweza akapata nguvu na kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Ila pia ameniomba na kunisihi sana nikushukuru kwa majukumu yote ambayo ulikuwa ukimfanya pale nyumbani. Nikushukuru kwa kazi kubwa sana ambayo umeifanya kuhakikisha kwamba bibi yako anakuwa sawa kipindi ambacho mimi sikuwa.
Ni kweli mjomba, ila pongezi nyingi ni bora zimwendee Rasna, maana bila yeye tusingelifika hapa.
Rasna? Rasna ni nani? Mbona hata mama yangu kazungumza hivyo hivyo? Natakiwa kuonana na Rasna nimshukuru kwa majukumu yote ambayo alikuwa akikusaidia kipindi kile ambacho mimi sikuwepo.
Mjomba, ina maana umemsahau Rasna katika kipindi hiki?
Simkumbuki kabisa, na hata kama namfahamu bado sijamuingiza akilini mwangu. Ni nani huyo?
Ila leo jioni lazima aje, maana haiwezi kupita siku bila ya kuja.
Sawa, nitamngoja.